Mmomonyoko wa maadili, dunia imeharibika, watu wanauana sana, zama si kama za zamani. Zamani wazee wetu walikuwa wanaishi vizuri, wanapendana, majirani kwa majirani, vijana walikuwa wana adabu, wana heshima. Wakimwona mzee kule anakuja, vijana wataacha kucheza mpira, watamkimbilia kwenda kumpokea, na mengine mengi ambayo yaliokuwepo katika zama za nyuma. Lakini sasa hivi hali imebadilika na kila mmoja analalamika. Sasa ni nani ambaye mwenye wajibu wa kulitengeneza jambo hili? Mwenye wajibu wa kulitengeneza jambo hili ni sisi wanaume. Turudini kwenye majukumu yetu. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wa familia. Leo bwana harusi, kama sikosei, nimeambiwa bwana Majid, bwana Muhammad, leo bwana harusi ameoa tayari tu amepewa uongozi wa familia. Yeye ndio kiongozi wa mke, lakini pia ndio atakuwa kiongozi wa watoto wake na familia yote ambayo atakayokuwa anaiongoza pale. Sasa siku hizi tu wanaume au wengi wetu tunaelewa uongozi ni vile tu kuishia kufuliwa nguo, kuishia kupikiwa chakula, kuishia kupokewa kama ambavyo usia umetoka, binti anahusiwa mumewe akija ampokea hata kama ni bamia. Kwa hiyo baadhi tunaelewa kwamba uongozi ni kutendewa hayo, lakini hapana, uongozi ni kutendewa hayo, lakini na kutekeleza majukumu yetu kama wanaume. Miongoni mwa hayo majukumu, kwanza ni kuwafundisha watoto, kusimamia taaluma ya watoto, kusimamia taaluma ya familia ingali bado wadogo, na kuna malipo makubwa. Na Mtume anasema katika hadithi kwamba hakuna kitu kizuri ambacho baba anaweza kumwachia mwanaye kilichokuwa kizuri zaidi kuliko adabu. Min adabin hasan ma nahala walidun waladahu min nuqulin afdala min adabin hasan, hajampa mzazi kumpa mwanaye kitu kilichokuwa bora zaidi kama adabu iliyokuwa nzuri, kumfundisha ilmu, kumfundisha ujuzi, kumpa taaluma mbalimbali ingali bado mdogo, ili atakapokuja kukua iweze kumnufaisha taaluma. Yarfa'illahu alladhina amanu walladhina utul ilma darajat. Kwa hiyo watoto wako utakapowapa ilmu, Mwenyezi Mungu atawapa izza. Familia yako itakuwa iko juu, itakuwa ina taaluma juu ya kila kitu utakachotaka kukifanya. Kama wakitaka kwenda kwenye kilimo, ulishawatengeneza watoto wako mambo ya kilimo. Ukitaka kwenda sijui kwenye jambo fulani, ulishawatengeneza, ulishawaandaa watoto wako. Kwenda kwenye dini, swala zao, saumu zao, zaka zao, ulishawatengeneza watoto wako kwenye elimu ya dini. Kwenye adabu, makarimul akhlaqi, tabia nzuri, maadili mema, ulishawatengeneza watoto wako. Haya ni majukumu ya baba. Lakini kama baba usiposimama kutekeleza majukumu yako haya, ndipo ambapo tutakapopata jamii kama hii ambayo leo kila mmoja analalamika na hatujui nani afanye. Kwa hiyo ndugu zangu, twendeni tukasimame kila mmoja kutekeleza majukumu yake. Tusiwe tuna sera kama za wale mabwana wako wanasema, mimi najua kuoa na kuzaa. Yeye anajua kuoa na kuzaa, lakini suala la kusema kukaa namna gani awaandae watoto wake yeye hajui. Alafu hoja anatoa kwamba kwani mimi haya mambo nimeyafanya nani kani nani? Mbona mimi bwana nimejifunza mwenyewe, nimeenda kuhangaika kule, leo mbona niko vizuri, na nyinyi mtaenda kuhangaika bwana. Hapana, sio jukumu la baba hilo. Kwa hiyo twendeni tukasimamie majukumu yetu. Tukisimamia majukumu yetu, bwana harusi na sisi wenyewe, dunia itanyooka. Hilo la kwanza. Lakini la pili, katika kusimamia majukumu yetu ni kuona namna gani watoto wetu tunawaacha mahala pazuri kiuchumi. Saad bin Waqas radhiallahu anhu alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ana dhu malin, mimi na mali nyingi na nina binti yangu mmoja tu. Sasa Sasa nahofia hizi mali hizi nikifa huenda zikapotea bure. Je, nitoe theluthi mbili ya mali yangu nitoe sadaka? Mtume akamwambia la, hapana. Saad bin Waqas akasema tena, je, nitoe theluthi? Akasema nitoe nusu ya mali yangu? Mtume akasema hapana. Je, nitoe theluthi moja? Mtume akasema athuluth, theluthi hapo sawa. Ile mali yake yote achukue theluthi moja ndio atoe sadaka. Mtume akasema sawa, lakini mwisho akasema wathuluthu kathir, hata hiyo theluthi moja hiyo nenyewe ni nyingi. Akamwambia innaka anta.